Na wakati tuko chini ya Ibilisi ambaye ametumwa kuzijaribu roho zetu wakati wote, lazima mabaya yatupate. Sasa kikubwa sasa, sisi tulio kwenye nuru, sisi tunaooperetiwa na Mungu, lazima tujue ubaya unapokuja, njia iliyotumika kuingiza lile kwazo, Mungu atatengeneza njia tena ya kutengeneza amani, na lile kwazo linaondoka na maisha yanaendelea. Bwana Yesu asifiwe sana. Upendo ni gharama. Kugharamika upendo ni kukubali maumivu. Upendo lazima tukabiliane na changamoto. Tukisema tumeokoka, ni lazima tutembee kwenye haya mambo haya, haya maneno haya. Tusiwe wepesi kusonta vidole wenzetu. Tunaposonta wenzetu vidole, maana yake tumejihesabia haki. Na kazi za Mungu ni nyingi sana kwenye mioyo yetu zinazotukabili. Ni kweli umetoa zaka kwa uaminifu, umetoa sadaka kwa uaminifu, umehudhuria ibada kwa uaminifu. Haya, ulienda kumwona jirani yako alipokuwa anaumwa? Sikwenda, ila nilikuwa natoa sadaka. Mungu amekwambia na shida na hela zako? Haya, nilienda kumuona jirani yangu kwa uaminifu. Nilienda kuwasalimia wapendwa kwa uaminifu. Nilienda kulia na wale wanaolia kwa uaminifu. Haya, ulipoenda kanisani ulitoa zaka kwa uaminifu? Ah, mzee, nilikuwa bado nazikusanya. Potelea mbali, unapigwa teke, unaangukia huko. Lazima yale yote tuyatafakari. Kila kazi ya Mungu, kila kazi ya Mungu iliyoratibiwa kwenye andiko lazima tusimame nayo kwa uaminifu, na tusijione kwamba sisi ni bora kuliko wengine, tusijione sisi ni watimilifu. Mtu mwenye mapungufu umuone kama ni sehemu na wewe unaishi naye kwenye hayo mapungufu. Maana yake unapoliona pungufu kwa mwenzio, tengeneza njia ya kumsaidia aondokane na hilo pungufu linaloonekana, bila kuangalia changamoto utakazokutana nazo. Upendo wa Kristo una gharama, lakini gharama yetu aliyotupa ni gharama ndogo ya kuuvumilia upendo huo, kwa sababu yeye aliyokabiliana nayo ni makubwa. Jaribu sisi anayoyaruhusu yatupate, tuna uwezo kabisa wa kuyashinda, tuna uwezo kabisa wa kukabiliana na changamoto na kuuhifadhi upendo wa Mungu kwenye maisha yetu kama inavyotakiwa kuuheshimu. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa naomba tusogee. Gharama za upendo ni kubwa. Kujitoa kwa ajili ya Bwana. Watumishi wa Mungu, kwa sababu tumeona upendo wa kweli ni kumwelekea Mungu ili Mungu atupatanishe tuwe na upendo wa kweli na tuwe na sifa kwake. Maana yake lazima tuwe na muda wa kujitoa kwa ajili ya Bwana. Watumishi wa Mungu, tutafakari maisha yetu. Ni kweli tunajitoa kwa Bwana kama anavyotaka tujitoe? Neno la Mungu halitapita. Tunajitoa kwa Bwana kama inavyotakiwa? Mungu atusaidie tuwe na nafasi nzuri ya kujitoa kwa ajili ya Bwana. Watu hawako tayari kujitoa kwa ajili ya Bwana. Ninazungumzia nini? Mungu ametuokoa kwenye dhambi. Wakati Sauli anakutana na wokovu, moja kwa moja akakutana na wito wa kuitwa, alipewa majukumu ya kwenda kufanya. Mungu anapokuokoa analo kusudi kwenye maisha yako. Hakuokoi uje usali na kurudi nyumbani na kuendelea na maisha yako yasiyomfurahisha. Anatuokoa ili sisi tuwe chachu kwa watu wengine, tuwe mtaji kwa ajili ya kukomboa wengine, tuwe na utumishi ndani ya Kristo. Utumishi unaotakiwa kuwa nao, huwezi ukakosa utumishi. Jamani, ziko karama kama zote alizoziainisha. Mungu anapotuokoa lazima tuwe na muda Wa kumtumikia kwa namna yoyote tulivyo. Usipomtumikia kwa kufanya kazi yoyote, utamtolea sadaka. Usipomtolea sadaka, utafanya hata kazi za mikono zinazoendana na kazi zake. Mungu anazo kazi za mikono. Ni mfano tu, lakini sio kwamba ninawatuhumu. Tunazo kazi za mikono zinaendelea hapa kanisani. Hizi kazi, kama watu wanaojawa na upendo wa Mungu wanajua ni nini kinachofanyika, maana yake huwezi ukakuta hapa mtu mmoja ndio anamwaga maji toka tuanze mpaka na goma likauke hadi tupaue tupige lipu, mwagaji wa maji ni yule yule. Sio kwamba ninawalaumu, ninawapa tu kitu kipya sasa tukione kwamba namna ya kumtumikia Mungu ikoje. Inawezekana sina fedha ya sadaka, lakini kwa sababu ninampenda Mungu na ninaiona shughuli pale, ninajitoa kwenda kufanya kazi ile kwa kujitoa. Kuna mjumbe mmoja alikuja hapa juzi, akafika akaninyang'anya ndoo, nilikuwa na mwaga. Akaninyang'anya ndoo akasema, wewe hebu kaa pembeni. Akaanza kumwaga maji, akaanza kumwaga maji. Nikasema huyu ana upendo wa kweli wa kimungu. Na wewe unao upendo wa kimungu wa kweli, ila tuna ubusti tu uweze kunyanyuka na kuweza kuleta matunda. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu atusaidie sana. Upendo wa kweli ni pamoja na kujitoa. Kujitoa kwa ajili ya Bwana. Ziko kazi nyingi, wala tusifanye jambo mojawapo tukasema tumeyamaliza. Ni mengi. Kuna kufagia kanisa ni kujitoa. Kuna kudeki choo ni kujitoa. Kuna kupanga mabenchi ni kujitoa. Kuna kuagizwa hata na mzee wa kanisa, bana, na kutuma sehemu fulani, baba kafate ka mchango, kuna mteja kule, mtu ametuahidi ka hela. Umejitoa unafuata. Hizo ni kazi tunazotakiwa kuzifanya kwa moyo. Sio tukutane kanisani, tukitoka tutakutana Jumapili. Hili sio banda la mpira, hili sio banda la kahawa kwamba kuna kitu kimoja tunachokifuata. Hapa tumewekeza baraka zetu zote za maisha yetu yote ziko hapa. Iwe ni uzima uko hapa, yawe ni maisha ya kiroho yako hapa, iwe ni kazi za kuinuliwa kwenye mikono ziko hapa. Hiki ndio kiwanda kinachokuendesha maisha yako. Inakuwaje utumike kwa kuzorota zorota? Unatumika kwa kuzorota zorota. Jamani, mimi mnisamehe tu. Utumishi ni kutumika. Na kama utumishi ni kutumika, elewa pointi niliyoanza nayo. Mungu akikuokoa analo kusudi na wewe. Atakutazama unaendaje na yeye, unazifanyaje kazi zake, unajitoaje kwa wengine, kuhifadhi upendo unafanya nini. Leo tunakoswa hadi watu wa kufagia kanisa. Maana yake kikao cha mwaka wajumbe wamejipanga na mawazo ya kuleta ajenda ya kwamba tuwe tunaajiri mtu wa kufagia. Wajumbe baadhi tayari wanayo hayo mawazo. Kwa nini nyumba ya kanisa iwe inakaa safi? Kwa sababu walioitwa kuifagia wameshindwa kuifagia. Maana yake wanaitumia kama kichaka cha kujifichia. Likichaka hata kama ni lichafu utaenda kujificha tu. Sasa kama ni kanisa linashindwa kusafishika kwa sisi tulioitwa, wajumbe wameanza kuwa na maono kwamba labda tuweke mkakati wa kulipa hela. Sasa hizo hela sijui tena tutazitengenezea mfuko gani ili hela zipatikane tuwe tunafagia hata kanisa. Ni aibu kubwa, ni aibu kubwa. Kanisa la watu 600, 500, 400, ukitoa labda wa baba 200, 300, 300 tuwachukue ni wakina mama. Hata kufagia tunashindwa kweli, wakina mama tunashindwa kufagia hapa. Anafagia mama mmoja, anafagia mama na katoto, wanafagia wamama wawili, lijengo kubwa kama hili, mabenchi hayo yote uyapangue uanze kudeki, mama mmoja tu. Halafu yule mwingine yeye ni kutoa sadaka ya 1000, anasema ninawahi kune. Jamani, Mungu anatuangalia, Mungu anatuangalia. Tusipoangalia tunakwenda kuangamizwa na kitu kidogo mno ambacho tungeweza kukidhibiti na maisha yangeenda vizuri. Yaani mpaka kweli tulimotiwe kweli kwenye kazi kama hizi. Watumishi wa Mungu tutanyonyoka nywele. Mungu atatushangaa na anashindwa kutuelewa. Hizi ni kazi ndogo ndogo. Watu wenye upendo wa kweli kwenye makanisa ya huko nyuma bado watu wanasimama vizuri.
Watu walikuwa wanafagia kwa kujitoa wenyewe, tena wanapigania baraka. Kama kaeneo ni kadogo wananyang'anyana. Sasa kweli sisi, yani kweli, haya tutoke huko, tuko kwenye upendo wa kweli. Upendo wa kweli umebeba vitu vingi. Hapa tumejaribu kuchambua maneno matatu kwamba kusamehe na kuachilia, kujitoa kwa Bwana. Unajitoa. Biblia inatuambia mtumikie Bwana na mali zako zote zimtumikie. Inawezekana tunatoa vizuri, sawa, lakini hata kutoa kwetu inawezekana sio kuzuri, bado tunakuwa na makosa. Na sikilizeni niwaambie, kwa sababu kinachofanya kazi ya Mungu ni moyo. Kile unachokifanya kwa mkono mlegevu lazima utakufa maskini. Na umaskini wa kwenye Biblia sio umaskini wa hela, ni kwenda motoni. Hutamuona Mungu kwa sababu umefanya kazi kwa mkono mlegevu, utakufa maskini. Na ukifa maskini, maana yake hukipati cha Mungu. Hata vya kiroho vinakupita, vya kiroho vikikupita, vya kimwili vinajaa, vya kimwili vikijaa ndio vinavyoenda kukuharibu na kupotea. Mungu atusaidie tuwe na akili kama nyoka, tujue Mungu ametuokoa tukiwa na kusudi, kumtumikia Bwana. Kumtumikia Mungu kuna faida, kumtumikia Mungu kuna faida, kuna faida. Watumishi wa Mungu, kumtumikia Mungu kwa upendo. Utumishi ni kutumika jameni. Tena hapa tusijiangalie umaridadi wetu.